Okay. Uwakili kwa watoto. Na neno hili uwakili si neno geni sana na tumekuwa tukilisikia mara kwa mara, lakini basi tunaendelea kukumbushana. Uwakili ni kitu gani hasa? Uwakili ni mtindo wa maisha. Kwa kifupi tu kwamba uwakili ni mtindo wa nini? Mtindo wa maisha ya mtu aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuishi huo mtindo wa maisha. Neno mtindo ni matendo. Hivyo matendo yetu kama mawakili wa Yesu yanapaswa kupatana na yale anayoyaagiza au kuyasema kwetu kupitia katika neno lake. Kumbuka neno linasema imani pasipo matendo, na kwa sababu uwakili ni mtindo wa maisha na mtindo ni matendo ya kila siku, ndipo Biblia inaporudi kusema ya kwamba imani bila matendo imefanya nini? Kwa hiyo wakili bila uwakili huyo sio nini? Sio wakili. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa waongeaji tu, bali pia kuwa watendaji sawasawa na yale tunayoyasema. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo pia unaipata katika Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 23. Kwa hiyo sisi tu mawakili wa nani jamani? Wa Mungu tuliokabidhiwa na yeye. Tumekabidhiwa mambo gani? Mambo mengi tu. Tumekabidhiwa mali, tumekabidhiwa wakati, tumekabidhiwa fursa, tumekabidhiwa uwezo, tumekabidhiwa talanta, tumekabidhiwa mvuto. Unajua hata mvuto, hata uzuri wako, hata urembo wako ulionao umekabidhiwa na nani? Na Bwana. Na mibaraka ya dunia na rasilimali zake zote tumekabidhiwa. Kwa hiyo tunawajibika kwake kwa matumizi sahihi ya mambo hayo ambayo tumekabidhiwa. Tunawajibika kwake kwa matumizi namna gani? Sahihi. Tumepewa tutumie, ila tunawajibika kwa matumizi sahihi. Hilo neno liwekee mkazo. Matumizi namna gani? Sahihi. Matumizi sahihi. Kwa hiyo tunakiri umilikaji wa Mungu kwa huduma ya uaminifu kwake na wanadamu wenzetu, na kwa kurudisha zaka na kutoa sadaka kwa ajili yake, na kwa utegemezaji na ukuaji wa kanisa lake. Uwakili pamoja na yote hayo ni fursa iliyotolewa kwetu na Mungu kwa ajili ya malezi. Bwana asifiwe. Hivi sisi hapa kama walimu wa watoto tunashughulika na nini hasa? Tunashughulika na nini hasa? Na malezi. Kwa hiyo tuko hapa kama walimu, tuko hapa kama wazazi, tuko hapa kama walezi, tukijifunza namna ya kutoa malezi bora kwa watoto. Kwa hiyo uwakili ni fursa ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu, sisi watoto wake, kwa ajili ya malezi katika upendo na ushindi dhidi ya choyo na tamaa. Malezi. Malezi. Kwa hiyo wakili hufurahia mibaraka inayowajia wengine kama matokeo ya uaminifu wake. Hii unaweza ukaisoma pia katika kanuni ya kanisa toleo la 20 la mwaka 2022 ukurasa wa 108 hadi 109, ameeleza vizuri juu ya mambo hayo. Sasa kwa kuwa uwakili ni fursa ya malezi na sisi tunashughulika na malezi, ngoja nikupe kidogo kanuni ya kibiblia ya malezi. Najua ziko kanuni nyingi ambazo tunajifunza, lakini nataka nikupe kanuni ya kibiblia kidogo ya malezi. Kuna msemo ambao wahenga wanasema ya kwamba kuzaa sio tatizo, ila tatizo ni nini? Kuzaa yeyote anaweza kuzaa, ila si wote wanaweza kufanya nini?
Kulea. Na unajua nimegundua pia unaweza ukazaa na unaweza ukatunza, ila unaweza usilee. Na wazazi wengi tunafanya mambo makubwa mawili: moja, kuzaa, na mbili, kutunza. Lakini kulea ni shughuli. Na ukichanganya na mambo ya dunia na maisha haya, malezi yamepoteza nafasi. Ila wazazi wengi tumebaki kuzaa, maana kuzaa ni kuchanganya tu imani na matendo. Alafu anatokea Mwajuma, Asha, Abdalla, Joni. Baada ya hapo ninapeleka shule na hakikisha anakula, ana uniformu na nini kila siku. Lakini baada ya hapo mimi mzazi natambaa huku na kule, naenda kutafuta, nashughulika na mambo mbalimbali ya dunia, nakimbizana na mambo ya kila siku. Nikirudi jioni naulizwa tu, naulizwa jamani, daftari, natoa. Sijui kitu gani, natoa. Sijui natoa. Kwa hiyo ninatunza, lakini kulea ni jambo jingine. Sasa katika Biblia inatupa kanuni ya malezi, na sisi ni walimu na wazazi na walezi tuliokuja ili kupata mafunzo na kujifunza zaidi juu ya namna ambavyo tunaweza tukaendelea kutoa malezi yaliyo sahihi kwa watoto wetu, ili na wao kwenye hizi fursa walizopewa, talanta walizopewa, mivuto waliopewa, fursa waliopewa, wakati waliopewa, waweze kujua namna ya kutumia mambo hayo kwa usahihi. Halo? Jana Pastor Mungwabi alikuwa anatuambia hapa, kuna wakati mwingine vijana wanaanza kutumia hata baadhi ya viungo vyao pasipo usahihi. Sasa Biblia inaweka kanuni. Wangapi hapa ni wazazi? Nyosha mkono juu. Oho, karibia ukumbi mzima huu. Wangapi ni walezi? Yaani walezi kwa maana unalea tu mtoto wa ndugu yako, mjomba, shangazi, nani, pengine na watoto wako. Wangapi ni walezi? Wengine msihofu, nakuja kwenu pia, nafasi yenu ipo, shusha. Wangapi sio wazazi wala sio walezi, ila ni walimu wa watoto? Yaani wao kuja kwenye mkutano wamekuja na kila kitu. Wana watoto wao. Maana hata wao mmoja akijitambulisha anasema mimi nimekuja kama nilivyo, niko furu furu masinondo. Yaani hapa nina kila kitu. Hata nikiambiwa nikae wiki 3, no problem. Sasa Biblia inasema maneno haya katika Kumbukumbu la Torati, ambayo ndio fungu letu kuu la mikutano hii. Lakini mimi narudi nyuma kidogo, naanza mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mungapi? Mmoja. Alafu mstari wa 5 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, la kwanza hilo, na kwa roho yako yote, la pili hilo, na kwa nguvu zako zote. Mstari wa 6, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa namna gani? Kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Katika swala la malezi, kanuni ya malezi inaanza na mzazi. Jambo la kwanza, ili uwe mlezi mzuri, jambo la kwanza umpende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Kama hujampenda Mungu katika mambo hayo, huwezi kuwa mlezi. Amen.
Jamani, yani huyu jamaa huyu tumtafutie zawadi huyu jamaa. Yaani huwezi kuwa mlezi mzuri kama wewe. Hebu huyu rafiki aliyesema amina, kuna zawadi yake hapa, aje hapa. Hivi nini? Ni huyu. Mbona nilisikia sauti kama ya kiume hivi? Ni yeye amethibitisha. Unajua huu mkutano ni mkubwa, una ajenda zote. Kwa hiyo mama njoo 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 upate zawadi yako. Kumbe upande huu ukutani mmekaba sana mpaka ukutani hamjaacha hata kanjia jamani. Mama amefungua njia. Kwa hiyo tumia mdomo wako vizuri uondoke na faida. Ukiutumia mdomo wako vizuri mkutano huu unaondoka na faida. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uwe mlezi mzuri, wapendwa nisikilizeni walimu wenzangu mlioko hapa na wazazi na wengine wote. Ili uwe mlezi mzuri, hata kama baada ya hapa huendi kushughulika na watoto kanisani, lakini ili uwe mlezi mzuri katika familia yako, jambo la kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Ukishampenda Mungu, ndipo sasa hayo yote ambayo yamekufanya umpende Mungu wako ndipo utayapeleka kwa watoto wako. Sikiliza, vina mahusiano makubwa sana kati ya mimi mzazi, kati ya mimi mwalimu, kumpenda Mungu kwanza, alafu ndipo ninapopeleka maarifa haya kwa mtoto. Kuna msaada mkubwa wa Mungu kumfanya mtoto huyu kuyapokea na kuyaishi, kwa vile mimi mwalimu ninayaishi na Mungu wangu. Halo? Na hii ngoja nikwambie, sio tu kwa mwalimu, hata kwa wale waliooa, wale walio na ndoa. Sikiliza. Wakati mwingine tunatumia muda sana kupambana kuhakikisha ya kwamba tunaimarisha na kujenga uaminifu kwenye ndoa yetu. Nakupa siri hii baba uliyeko hapa na mama unayenisikiliza. Sikiliza. Siri ya kwanza, amua wewe kwanza kuwa mwaminifu kwa Mungu wako. Ukishakuwa mwaminifu kwa Mungu wako, Mungu atashughulika na mwenzi wako, maana hatataka uumie. Lakini kama wewe ukianza kuwa mwaminifu kwa Mungu, nataka nikuulize, uzinzi unatokea wapi wakati Mungu ndiye aliyesema usifanye nini? Usizini. Na mimi kama mzazi nimeamua kumtii Mungu na kumheshimu na kumpenda kwa akili yangu yote na kuvielekeza viungo vyangu kwamba wewe tulia. Umepewa kushughulika na mtu mmoja tu, wengine hao ulisha hapa kuwaacha wote. Sasa unabaki unarukaruka tu, mwanaume unarukaruka tu. Mara leo kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kwa huyu, mara hii. Yaani hueleweki. Sikiliza. Alafu eti unatoka hapo unaenda unapiga magoti unaomba 10 days of prayer za kanisa. Mungu mfanye, Mungu naomba umfanye mke wangu awe mwaminifu. Lakini wewe Mungu akikutazama haoni hata chembe ya uaminifu. Hayo mafunzo, hayo malezi yanashikaje hapo? Hayawezi kushika. Wewe ni mwalimu, ni mzazi hapa, wengine ni walimu, wako wapi, wako maeneo mbalimbali. Eti unashughulika, unamwambia Mungu, Mungu linda watoto wangu, Mungu linda wanangu, linda watoto wangu wa kike, natamani wawe wasichana wazuri, wanipatie heshima hapo baadaye. Lakini wewe baba unashughulika na watoto wa mbaba mwenzako. Halafu unasubiri 10 days of prayer za kanisa umwambie Mungu alinde wanao. Mungu analindaje wanao wakati wewe unaharibu wa jirani yako? Hebu imagine kama wewe ndio ungekuwa Mungu alafu kuna mtu anakuja kuleta maombi ya namna hiyo. Unajua kuna wakati sisi tungepewa nafasi ya kuwa Mungu, hasa mimi.
Yaani niwe nafasi ya Mungu, sio niwe Mungu. Yaani Mungu aniambie tu kwamba leo nakupa nafasi, nakupa na angalau uhudumie watu wako kwa leo tu. Robo tatu hawakuti. Hawakuti. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeenda kwa Bwana mara ngapi kwa jambo hilo hilo moja? Na hata haui wazi, ukienda unasema Baba ni mingi kama mchanga wa bahari. Na mimi ndo kama nipo hapo, ukisema ni mchanga wa bahari. Naleta bomu. Ana mchanga wa bahari huwezi kuupiga na jambia. Hiyo ni bomu kabisa la nyuklia. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye neema. Kwa hiyo wapendwa, kanuni ya Mungu ya malezi inaanza na mimi. Bwana asifiwe. Sema kanuni ya malezi inaanza na mimi. Kwa hiyo kama wewe hauna mpango wa kumpenda Mungu, huwezi ukawafanya wengine kumpenda Mungu. Haitawezekana. Na Mungu anaweza akaokoa watoto wako kwa kuwa wewe unamheshimu. Hata usipowafundisha, kwa kuwa wewe unamheshimu Mungu, kuna wakati Mungu anaingilia kati. Hello. Kwa hiyo nasema lazima umpende Mungu. Baada ya kumpenda ndipo sasa hayo uyapeleke. Jamani, Bwana asifiwe. Roho ya Nabii naeleza mambo haya. Malezi ya watoto, kitabu cha malezi ya watoto, Child Guidance. Wangapi wanacho? Malezi ya watoto cha Kiswahili. Wangapi hawana? Wengi tu. Wainjilisti wa vitabu hapo nyuma nadhani wanacho. Kipo hapo. Sijui ni shilingi ngapi. Jamani, usitoke kwenye mkutano huu na picha ya maparachichi tu kwenye macho yako. Uondoke na kitabu cha malezi ya watoto. Bwana asifiwe. Malezi ya watoto ukurasa ule wa 64, Mama White anasema hivi: ni wajibu wa wazazi, walezi na mwalimu wa watoto, hiyo nyekundu nimeongezea mimi, kukuza akili zao na kudumisha mioyo yao safi. Kwa hiyo kumbe ni wajibu wa mlezi, mwalimu, mzazi kukuza akili na kudumisha moyo safi. Lazima waboreshe kila vyanzo wanavyoweza kuvifikia kwa ajili ya kuboresha akili na maadili yao. Na hata mkutano huu ni moja ya chanzo ya kuboresha akili na kudumisha moyo safi, ili waweze kuwa na sifa za kuboresha akili za watoto wao. Huwezi kuboresha akili ya mwanao, akili ya mtoto wa kanisa, akili ya mshiriki kama wewe akili yako haijaboreshwa. Huwezi. Hello. Kwa hiyo lazima wazazi wadumu kuwa wanafunzi katika shule ya Kristo. Wanahitaji kuwa wapya na uwezo ili kwamba kwa unyenyekevu wa Kristo waweze kuwafundisha washiriki wachanga wa familia ya Mungu na kuwarithisha ujuzi wa mapenzi yake. Mtu mmoja aliwahi kuuliza swali, na labda niulize tu hapa kama sehemu tu ya changamoto kwa wale ambao walisema ni wazazi na tulinyosha mikono hapa. Nianze na akina baba. Akina baba wangapi ambao ikitokea wakaambiwa na Mungu saa hii, wakaisikia sauti ya Mungu inasema, ewe baba, natamani useme jambo moja juu ya familia yako nami niko tayari kulitenda.
Akina baba wangapi walioko hapa watamwambia Mungu, Mungu ninaomba wanangu wa kiume wawe na tabia kama yangu? Eh? Mimi sijauliza unyoshe. Maana unaweza ukawa unanyosha ili jirani yako aone. Kama vile ambavyo huwa tunatoa sadaka na zaka za mnanaa ili mhazini aone kwamba baba fulani na mama fulani nao wamo. Lakini ni wamama wangapi walioko hapa wanaweza wakasema, Bwana ninaomba uwafanye wanangu wawe na tabia kama yangu? Shusha. Mara nyingi hatuko tayari kama wazazi kukubali kurithisha watoto wetu tabia na mienendo yetu. Hatuko tayari. Na ukiona akili yako inakataa kwamba baba wewe tabia yako sio tabia ya kurithisha wanao, ujue bado una kibarua cha kufanya. Ukiona mama akili yako inakataa kwamba akili hii nikiwapa wanangu hii tabia hii ujue bado una kibarua cha kufanya. Ile ukifika hatua unaona tabia yako unatamani wanao wawe na tabia kama ya kwako baba, wawe na tabia ya kwako mama, wanao kike, mwambie Mungu nakushukuru. Kwa hiyo zaidi ya chochote kingine, kama mawakili wa Kristo, kuishi maisha ya Kikristo ina maana ya kujitoa, kujisalimisha sisi wenyewe na kumkubali Kristo kama vile yeye alivyojitoa kwa ajili yetu. Mungu hategemei wanadamu kuisukuma kazi yake au kuiendeleza Injili. Angeweza kuwatumia malaika kuwa mabalozi wa kweli yake. Angeweza kuwajulisha wanadamu mapenzi yake kama alivyofanya katika mlima wa Sinai kwa sauti yake mwenyewe. Lakini ili kuendeleza roho ya utoaji na kujitoa kwetu, amechagua kuwatumia wanadamu kuifanya kazi yake. Mungu angeweza kutengeneza maisha ya watoto mapema tangu tumboni. Na akizaliwa tu anasema wewe tabia yako itakuwa ni hii, ananyoka nayo moja kwa moja na hamna wa kuipindua. Zaliwa tu ananyoka nayo moja kwa moja. Lakini bado anasema wanadamu hao hao. Acts of the Apostles, kitabu cha Matendo ya Mitume kile cha Roho ya Unabii, ukurasa wa 10 anasema kanisa ni chombo kiteule alichokichagua Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzake, wanadamu. Na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo hata wokovu wa watoto hawa ambao tumepewa kama dhamana, ni Mungu amekuchagua wewe kuwa chombo kiteule. Na chombo kiteule sharti kisiwe na makando kando, ili uweze kutengeneza njia iliyo sahihi. Na unajua kwa nini unatengeneza njia ya mtoto iwe sahihi na kutumia fursa zote alizopewa na rasilimali zote za dunia hii, mtoto huyo ajue namna ya kuzitumia, ni ili mwisho wa yote ajapo Kristo mfalme aurithi uzima wa milele, na wala si kingine. Wakili ni mtu aliyekabidhiwa uangalizi wa mali ya mtu mwingine na mambo mengine yanayofanana hapo. Ngoja tusonge mbele kidogo. Ziko nyanja za uwakili. Ziko nyanja kadhaa. Hapa nimeweza kutaja nyanja kama 6 hivi.
Tuna uwakili wa mwili, hii unaweza ukaiona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Uwakili wa wakati katika Petro ya kwanza 1:17. Uwakili wa talanta unaiona katika Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 19, imejengwa hapo. Uwakili wa mvuto katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 21. Uwakili wa mali katika Zaburi 24:1. Uwakili wa mazingira katika Luka 10:33, au uwakili wa kujali na kuhusika. Hizo ni nyanja kadhaa, na leo tutakwenda kujikita katika nyanja moja, uwakili wa mwili. Hiyo ndio nyanja ambayo tutakwenda kuiangalia. Wakati uliopita tuliangalia sana uwakili wa mali, mikutano yetu ya mwaka jana. Mwaka huu tunasogea mbele kidogo na nyanja nyingine, uwakili wa mwili. Uwakili wa mwili katika Wakorinto ile ya kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani? Hamtaki kusema. Watoto wazuri. Aha. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani watoto? Hekalu la Mungu. Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atafanya namna gani? Atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni nini? Ambalo ndio. Kwa hiyo sisi ndio hekalu la nani? Na hekalu la Mungu ni namna gani? Jamani, mbona hamusemi? Sisi ni nini la Mungu? Hekalu la Mungu. Na hekalu la Mungu ni la namna gani? Ni takatifu. Na Bwana anasema mtu yeyote asiliharibu nini? Hekalu. Mtu atakayeliharibu hekalu, Bwana atafanya namna gani? Wangapi wako nasema, Bwana wewe ni haribu tu, maana sina namna ya kulitunza. Kwa hiyo kumbe tumepewa mili. Ni moja ya rasilimali ambayo tumepewa ili tuitunze na kuitumia na kuifanya itumike kwa matumizi yaliyo sahihi. Sio tu kuitumia, ila kwa matumizi yaliyo sahihi. Kwa hiyo watu wa Mungu ni mawakili, na wao wenyewe tuwapaswa kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa nguvu zetu zote na akili zetu zote. Hiyo ni katika Luka 10 mstari wa 7. Mungu ametuita kama Wakristo kuwa watu wenye afya tele, kwani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na iko mibaraka tele ambayo Mungu ametupatia kuweza kuwa na afya bora. Mibaraka hiyo ni pamoja na mbaraka wa mwanga wa jua, mbaraka wa maji, mibaraka ya hewa safi, baraka wa kuwa na kiasi, mibaraka ya kupumzika. Na nadhani kwenye idara yetu ya huduma za watoto tuna mwongozo ule wa celebration kama sijakosea, au shangwe, si ndio? Shangwe shangilia. Ni shangwe shangilia. Shangilia. Wangapi wanaofahamu mwongozo wa shangilia? Sio shangilia ile ya singeli, shangilia katika Kristo. Wangapi wanao mwongozo wa shangilia? Ha? Itakuwepo eh? Ehe. Sasa msiwe na hofu. Shangilia iko hapo. Hakikisha unaondoka nayo ili ukashangilie na watoto. Bwana asifiwe. Wajue, maana ni moja ya mibaraka ambayo Mungu ametupatia kwa ajili ya mwili huu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili unahitaji mazoezi, na ndio maana asubuhi tunafanya mazoezi, si ndio jamani? Mwili unahitaji maji, mwili unahitaji hewa safi, mwili unahitaji kiasi. Mwili unahitaji kupumzika. Sasa wale wenzangu na mimi mnaotoboa, mwili unahitaji kufanya nini? Kupumzika. Uwakili wa mwili ni pamoja na kuvika mwili mavazi yanayostahili. Haleluya.
Kama mwalimu, kama mzazi, wewe ni teaching aid ambayo hao watoto wanaiangalia na kujifunza. Na kwa kuwa tunajifunza uwakili wa mwili, lazima mwalimu uwe wa kwanza kuwa mfano, kuvaa, kuvika mwili mavazi yanayostahili, ili huyo mtoto naye aweze kujifunza kwako, na unapomfundisha juu ya mavazi yanayostahili mwili, na yeye ajue ya kwamba mavazi haya ni mazuri yanayostahili mwili na mavazi haya sio mazuri, na hivyo niuvishe mwili wangu mavazi yanayostahili. Mwili unahitaji kupumua. Acha kuvaa vinguo vinavyobana bana kabisa. Na wengine kwa kuwa wamesikia asubuhi ni mazoezi, wanatumia fursa. Anakuja na kasuruali kamebana, alafu ukikaangalia ni kalaini, ndiko amevaa na kuja kwa mazoezi, na ni mwalimu wa kike na ameumbika, ana nyama mpaka za ziada. Alafu ndio anakuja amekavaa, alafu anarekeshea tu kamtandio, alafu wakati anafanya mazoezi kamtandio kanaanguka na hana mpango na mtandio. Ndio taelewa kusudi halikuwa mtandio, ila mtandio ulikuwa ni kiingilio cha uwanjani. Halafu ndipo anasema sasa tufanye mazoezi, yuko hapa. Na mwalimu wa mazoezi ameshajua tayari kuna video imekuja. Anaanza mazoezi yale yenyewe, anasema sasa geuka, wameshatengeneza duara, alafu anasema geuka nyuma yako, mnageuka. Alafu yeye anasimama katikati ya duara, anachokitazama ni nini? Migongo, si ndio? Alafu anasema tunaenda mara 10 kwa kushika vidole. Sha. Sha. Hello? Valisha mwili wako mavazi yanayostahili. Bwana asifiwe. Yanayoupatia mwili nafasi ya kupumua, lakini yanayoustahili mwili, yanayousitiri mwili. Jamani, Bwana asifiwe. Hey, unavaa kanguo kamebana, kanachora ramani zote kubwa na ndogo. Ni mwalimu wa kiume umevaa kasuruali. Huwa na Pastor Shemba siku moja tulikuwa tunajiuliza, tusema kuvaa hatuna mashaka. Huenda anavaa tu kwa namna nyingi fulani, anakaa anavaa, ila kuvua anavuaje? Pastor Shemba akasema huenda lazima aende kwanza bafuni ajipake sabuni, awe kama ndio anafulia, yani anakafulia mwilini, kumbe ndio ana mpango wa kwenda kukavua. Halafu akishakaa kwa kuwa kana povu la sabuni ndio anavuta sasa, anavuta ili kachomoke haraka. Vinginevyo atafute watu. Mwalimu anavaa kasuruali kamebana, wengine wanapiga don't touch my shoes, kako hapa. Na mwingine ni mwalimu amevaa jinsi limekatwa katwa, eti ndio anaenda darasani kufundisha watoto, jinsi limekatwa katwa. Na mengine yalisha sehemu hapa. Unakwenda mwalimu na kamini. Alafu wakati huo kwenye darasa lako, unajua mwalimu, unapozungumza mwalimu wa watoto usiwe na mawazo unakwenda kufundisha vitoto vya 0 mpaka 3. Kwenye idara ya huduma za watoto tunaishia miaka 14. Tuna mijamaa hapo ya miaka 13, 14 imeishaanza ndoto za uchana. Halafu mwalimu unaenda. Tuliwahi kupata kesi wakati fulani kati ya mwalimu wa kike na mtoto wa kiume, ila kwenye upande wa idara ya vijana. Ila na miaka 14 ni msafiri huyu, amekomaa, yani hata akiongea besi yake hivi unasikia yes, mtawala yuko hapa. Sasa mwalimu amekuja na kanguo kafupi ambako ndiko kanje, alafu licha ya ufupi kamepigwa tena mpasuo, alafu mwalimu ni mfupi, Halafu ubao ni mrefu na anaandika juu ya ubao. Na amevaa kanguo kafupi kajuu. Kwa hiyo anapoandika lazima ajitahidi kusimamia na vidole ili aweze kuandika. Na backbencher, hawa majamaa huwa wakaagi mbele, wanakaaga nyuma. Backbencher yako pale yanaangalia usalama wa darasa. Na usalama wa darasa ni pamoja na usalama wa mwalimu. Wanapomtazama mwalimu, wakiangalia anachokiandika mwalimu, na kwa sababu mwalimu yuko mbele, wanaona tu mwalimu, hawaoni maandishi. Na mwalimu wanayemuona wanaona kigimbi cha muunganiko wa mguu wa chini na wa juu hapa, na pengine mpaka huku wanaona. Sasa kesi ikaletwa, walipomaliza kajamaa kanaenda kanamwambia mwalimu, unajua mwalimu huko bomba. Mwalimu anamuuliza, unamaanisha bomba ipi? Bomba ni baadhi au hamna mwalimu? Unajua mwalimu kwa kweli. Basi tu mwalimu. Baadaye kesi ikaletwa kwamba jamani viongozi wenzangu, kuna mtoto humu hana adabu. Hana adabu, kafanyaje? Eti mwanafunzi ananitongoza mimi mwalimu. Tukatafuta sababu, tunavuta yule mwanafunzi, mtoto huyu miaka 14, msafiri huyu, lakini ni mbaba. Ni mbaba amekomaa. Yaani ukijidanganya ukapitiwa na shetani alafu ukampitia na yeye. Sasa mwalimu anaulizwa, mwanafunzi tunamuuliza, wewe mwanafunzi, kwa nini unafanya tabia mbaya? Sema mwalimu, lakini sio kwamba nimependa. Kaambia nini? Mwalimu huyu, mwalimu ndiye mwenye, mwalimu kafanyaje? Mwalimu, si unajua macho hayana pazia. Mwalimu wakati anaandika, mwalimu anatutega sana, tutega mwalimu. Sisi tukitazama maandishi kule mbele hatuyaoni maandishi mwalimu, tunashindwa hata kuandika, tunaona ngozi ya mwalimu. Na kuna wakati mwingine mwalimu anapita kuangalia mnavyoandika, tunarusha karatasi chini, alafu tunamwambia mwalimu sore, mwalimu niokotea, kinama hivi, mwalimu unaona kapindo ka ile nguo ya ndani. Yaani mwalimu moyo wangu unaburudika. Na moyo unaburudika kwa kuona pindo la nguo ya ndani kwenye kiuno cha mwalimu wa kike. Sasa wewe ndio muamuzi hapo, unaamuaje? Nani mwenye tatizo, mwalimu au mwanafunzi? Walimu wa namna hiyo washindwe na waregee. Kwa hiyo mwalimu unaweza ukajikuta unaingia kwenye darasa, badala ya kutuliza mizuka ya wanafunzi, wewe unaiamsha. Na wao wametulia kwa mujibu wa mambo ya wimbo ulio bora, wametulia hawataki kuyaamsha, ila mwalimu unawachokoza. Kumbuka wewe ni mlezi, wewe ni mwalimu. Tunapojifunza uwakili wa mwili, hakikisha mwili wako unakuwa kielelezo. Muonekano wako wa mavazi unakuwa kielelezo. Vaa nguo zenye heshima. Mwalimu unaenda kuimbisha watoto, umevaa nguo haina makwapa. Halafu ukiimbisha nyimbo unainua hivi, wanaangalia, wanaangalia mapigo au wanaangalia huku. Wakitazama huku mwalimu umekazana unaimbisha, wanaangalia, halafu vitoto ni vya huku vinasema mwalimu ule ni msitu wa Swahili. Kianga. Kumbe wenzako wako wapi? Umetoa kianga mkononi, umepeleka kianga wapi? Mwalimu upo? Mwalimu upo? Mavazi.
Unajua hata mimi ningekuwa nimevaa mavazi fulani hivi hapa mbele, msingekuwa mnahangaika na hiki ninachokiongea, mngekuwa mnahangaika na mavazi tu. Mngekuwa mnahangaika na hicho tu. Nakuja na t-shirt imeandika nini? Hatumuzuka. Siku moja tulikuwa na Pastor Dizombe kwenye kambi. Pastor Dizombe wangapi wanamfahamu? Ehe. Tulikuwa kwenye kambi pale Ifakara. Ifakara hapo, no, Kilombero. Kambi la vijana, Pathfinder wengi ambao pia ni watoto, si ndio? Tutazungumza baadaye mchana mahusiano ya idara ya vijana na idara ya huduma za watoto. Tunahusianaje, tunakutana wapi, tunaachania wapi, tunakumbatiana wapi, tunabusiana wapi, tutaeleza. Sasa pastor akawa amekuja, Pathfinder wengi wamejaa hapa. Pastor anapokuja amevaa t-shirt ile ya ADRA. Unajua amewahi kuwa pia mkurugenzi wa nani kushughulika na ADRA. Sasa amekuja na t-shirt huko nyuma, wakati wa ADRA wanaweka msisitizo juu ya mambo ya ukimwi, si ndio? Akawa amevaa t-shirt imeandika mikasi noma. Na wakati huu ukizungumza neno mikasi, ilikuwa ni neno ambalo lilishamili sana wakati wa mikasi noma. Yani wengine mko hapa mwelewe maana ya mikasi. Nikisema mikasi akili yako imeshaenda kwenye yale madudu ya kukatia katia, si ndio? Utaelewa baadaye wakati wa uwanjani mpirani. Sasa wakati huu ndio imeshika kasi. Basi alipojitokeza tu wanafunzi wakaanza kucheka. Maana wameanza kusoma t-shirt yake imeandika mikasi noma. Kwa hiyo anacheka, wanacheka pastor mpaka anapanda juu ya jukwaa, wanacheka, hajui wanacheka nini. Amesimama hapa juu anaanza kuongea, watu huko bado ni vicheko. Na alipoanza akasema, jamani sasa mtulie, maana tunakwenda kuliamsha dude. Ukumbi wote, uwanja wote ukangua kicheko. Pastor akaelewa, hii jamaa ilishakuwa na tafsiri zao. Akasema tunakwenda kuliamsha dude la mafunzo. Si unaona hata nyie mmeshatulia. Kwa hiyo afya hutumiwa kwa kuzingatia akili. Jamani, Bwana asifiwe. Afya hutumiwa kwa kuzingatia akili kwa kanuni za afya zinazohusiana na hewa safi, upatikanaji wa hewa safi, nguo zifaazo, usafi, mazoezi. Usafi sio tu wa mazingira, usafi wa mwili. Jamani, Bwana asifiwe. Usafi, mwalimu, usafi. Mswaki kidogo, chana nywele zako kidogo, si ndio? Weka vimafuta kidogo, si ndio? Mwalimu ukienda hata ukikumbatiwa na mwanafunzi anajisikia kwamba nimehagiwa na mwalimu. Pigeni magoti tuombe, mnapoomba nasikia tumeomba na mwalimu. Wakati mwingine mwalimu hata mswaki, jamani, hata mswaki tu, hata mswaki tu ni shida. Mwalimu ana mkutano wa maombi na watoto, tupige duara tuombe, watoto wanakusogelea mwalimu. Ukianza kuomba wanageuka, wanapeleka nyuso huko. Maana wanahisi wamepishana na gari la site. Kumbe ni mwalimu yuko hapo. Na amekazana, Baba Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu. Na unajua ukipiga ile toni nzito nzito inatoa kitu cha ndani kabisa. Toa huku wenzio wamekwazika. Uwakili wa nini wapendwa? Uwakili wa mwili. Kwa hiyo wafanye wanafunzi wako nao wajue nguo za kuvaa, namna ya kustiri mwili, nguo zinazowafaa kwa jinsia zao. Jamani, Bwana asifiwe. Wakristo waepuke kuonyesha urembo na madoido mengi, ikiwezekana nguo ziwe za namna bora na rangi zinazopendeza na zifaazo kwa huduma. Jamani, Bwana asifiwe.
Unaposimama mbele ya watoto, jua ya kwamba unatoa huduma. Vaa nguo zinazostahili kwa ajili ya huduma. Waambie watoto pia wajifunze kuvaa nguo za nini? Nguo za heshima. Uvaaji udhihirishe adabu nzuri, heshima na zinazofaa kwa unyofu wa akili. Message to young people, ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 352. Neno la Bwana linabakia pale pale likisema, ninyi ni nuru ya nini wapendwa? Wa ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Wafanye namna gani? Wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Aliyetupatia rasilimali zote pamoja na mwili, tuutumie sahihi, na watu watakapoona tunautumia mwili wetu kwa usahihi, wamtukuze nani? Pamoja na hao tunaowafundisha, wamtukuze Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Tumeitwa, napomalizia, tumeitwa kuwa wataua wanaofikiri, kujisikia na kutenda kulingana na kanuni za mbinguni, ili Roho aumbe upya ndani yetu tabia ya Bwana wetu. Twapaswa kujihusisha tu katika mambo yale ambayo yatazaa katika maisha yetu usafi unaofanana na nani? Na Kristo. Unajua zamani watu wasema hivi, inasemekana kwamba watu waliotumia akili zao vizuri, waliotumia akili zao sana, wamezishughulisha sana kwenye miradi na mambo makubwa yenye thamani kubwa sana, huwa kuna uwezekano wa nywele zao za hapa juu kupotea. Hizi nywele za juu kupotea. Japo kuna wengine zinapotea hata kama hawajazishughulisha sana, lakini ziko sababu nyingi. Ukilala sana nako zinapotea, wengine zinapotea kwa sababu mbalimbali. Lakini wazo kubwa ni kwamba wanaozitumia sana zinafanya nini? Huwa zinapotea. Inasemekana kwamba ndio maana maprofesa wengi watu waliosoma soma sana hapa mbele zinafanya nini? Zinapotea, alafu huku zinafanya nini? Zinabaki. Kwa hiyo wakiona mtu zimepotea hapa alafu huku zimebaki, wanasema yes, hiki ni kichwa chenye mambo. Ila kuna wengine vinaota kwa sababu ya umaskini na uzuri ni kwamba huwa vinatofautiana. Cha maskini kinajulikana, maana huwa zinapotea hapa alafu hapa zinabaki kidogo, maana aliokota visenti kidogo alafu vikaota hapa kwa hiyo vinakuwa, lakini mtu aliyesoma zinapotea kabisa zote, ila vinabaki huku vidogo dogo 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 dogo. Sasa siku hizi tuna wimbi kubwa la vijana na walimu wasiotumia akili zao. Wao wananyoa za pembeni alafu wanabakiza hapa juu. Hiyo ni ishara ya watu ambao hawatumii akili zao vizuri. Kwa hiyo wananyoa za huku, wanabakiza za hapa juu, kinaitwa kiduku. Eti mwalimu naye ananyoa kiduku. Amenyoa kiduku, amenyoa denge, alafu ndio anaenda kuwa mwalimu. Ameshika mwongozo wa shangilia. Leo tunajifunza mwongozo wa shangilia, lakini hapa juu kama kijogoo. Na wengine wanavipunguza kidogo vinakuwa kama vya mtetea. Ila huku amenyoa, amepiga denge. Lakini huyu ni nani eti? Ni mwalimu. Eti naye anatunza mwili wake, alafu anakwenda kuwa kioo cha nini? Cha hao wanafunzi. Hii inamaanisha kwamba maburudisho yetu yanapaswa kufikia viwango vikuu vya maonjo na uzuri wa Kikristo, huku tukitambua tofauti za kiutamaduni. Mawazo yetu yanapaswa yawe ya kawaida, si ya anasa na safi, yanayostahili wala Wale ambao uzuri wao wa kweli asili yake sio mambo ya nje, bali asili yake ni mapambo yasiyoharibika yenye roho ya upole na utulivu. Mungu atusaidie ili tuweze kufanya mambo yanayofaa. Nisome hii ya mwisho afu tumalize. Pia inamaanisha kwamba kwa kuwa miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, yatupasa kutumia kwa akili pamoja na mazoezi tosha na mapumziko.